E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na mchungaji hapa, tunazungumza mambo mengi sana. Kikubwa dili la Selemani Mwalimu kutoka Simba kwenda Young Africans. Na sio namaanisha kwamba Simba amemuuza, ila vile ambavyo ilikuwa inaonekana, yaani Selemani Mwalimu ametambulishwa Simba kama mchezaji siku ya Simba Day, lakini leo hii tunaona Young Africans wametoa taarifa kwamba ni mchezaji wa Yanga na imekuwa surprise kubwa sana. Kipi ambacho anakizungumza mchungaji wa Simba? Comment yako tuwekee hapo chini, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi, na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Autokala, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Bwana mchungaji, habari yako bwana?
Salama, Mungu ni mwema.
Uko fresh kabisa?
Niko poa.
Bana, kikubwa ambacho kinachoendelea hivi sasa mchungaji ni kuhusu utambulisho wa Sele Gomez, Selemani Mwalimu Young Africans. Hii kwako umeichukuliaje?
Ni tukio ambalo limetuumiza. Nisema hajatuumiza nitakuwa muongo. Limetuumiza, ni tukio ambalo tukutegemea. Lakini mwisho wa siku kashaondoka. Uondokaji wake ule ndio umetuumiza zaidi. Ikiwa siku ya Simba Day tumemtambulisha, alafu mwisho wa siku yeye anakuja kuondoka katika mazingira ambayo akitokea kambini. Ndio hiyo ambayo imetuumiza zaidi.
Unafikiri kama hii inasababishwa na nini pengine kuondoka kwa Selemani Mwalimu Simba Sports Club? Kwa nyinyi mnavyoumizwa tukio kuondoka kambini kwenda Young Africans, kipi zaidi kinasababisha?
Kwanza ile mechi ya Yanga alicheza kule KMC akaenda, kama unaikumbuka. Watu wakaanza kusema Selemani kaonekana huku, watu wangesema ana mipango na Yanga, watu sio kweli. Kumbe dili lilianza muda mrefu. Ukiona jambo linazungumzwa ujue lipo. Mwisho siku kaja kahitimisha na kaondokea kambini. Ndio kitu ambacho kimetokea jana.
Labda pengine kwa uongozi unaweza kubeba lawama zote kwenye ile ambalo linaloendelea.
Ukisema wape lawama wale unakosea viongozi. Utawapa lawama kivipi? Mtu mmoja kaamua kuondoka. Mchezaji akiamua kuondoka anaondoka tu. Umeelewa? Kahudumu alikuwa Simba, kama kuondoka kwenda Yanga, sasa na hawezi, viongozi hawezi kumzuia kilichofanyika.
Pengine kama tunavyosikia za ndani kwamba Simba haikulipa pesa na ndio maana hiyo yote imetokea.
Inawezekana kweli, sio chanzo labda cha kuondoka, sababu inawezekana angelipo yote asingetokea hayo. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wanalalamikia uongozi kutokana na hilo, na juzi alitambulishwa, na maana mpaka atambulishwa mchezaji hakuna ambacho kilikuwa kimekamilika. Wanacholalamika kwa nini alitambulishwa.
Comeback yake itakayokuja ni ya Feitoto. Hiyo ndio itakayokuja kumaliza kila kitu. Hii acha imepita, Feitoto anakuja kumaliza kila kitu. Na hizo unaweza kumtambuliza leo usiku au kesho asubuhi. Yeah.
Kwa mmeamua kufanya comeback Simba.
Hiyo ndio inakuja kumalizia mchezo yote. Na kesho Simba anashinda. Yeah. Sasa kuna mtu mwingine anahusisha matukio la kuondoka kwa mwalimu na kesho kufungwa, ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kesho Simba Sports Club tunaingia tukiwa na target kwenda kumfunga Yanga. Na kweli Yanga anaenda kufungwa kesho. Yeah.
Simalize maneno, kuna risiti zenu zinatunzwa.
Yanga anakufa. Hiyo haijalishi. Sasa kuna watu wengine wanatupeleka tukio la usajili na ufungwaji wa Simba ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndio ile watu wanashindwa kutofautisha, anabeba yote. Sisi tumeweka kwenye kwamba kesho Simba anashinda bila shida yoyote.
Usajili wa Feisal mnasema anatambulishwa inawezekana baadaye au kesho. Pengine nani ambaye amekamilisha mchakato huu? Maana siku za nyuma hapa tuliona kuliwekwa mfumo maalum wa ununuaji wa jezi na Jayrutty kwa ajili ya kukamilisha swala hili.
Na ndio mfumo huu unamleta. Mfumo huu ndio unafanyaje? Ile kuchangia ndio unatakiwa watu wachangie wanunue jezi sana za Jayrutty, jezi za Simba. Wakinunua sana itakuwa jamaa maumivu itakuwa yamepungua ya kumleta mchezaji Selemani Mwalimu. Ni kupunguza maumivu, lakini Simba tayari ushamalizana naye.
Mchakato kwa hiyo ushakamilika, ununuaji wa jezi kwa wanasimba mmepokea.
Watu wanaendelea kuchangia na watu tunahisi waendelee kununua jezi zaidi. Kama ulikuwa na tatu ongeza zingine tatu uwe na sita. Yeah.
Feisal ni mnyama.
Yeah, Feisal ni mnyama mpaka mida hii. Utanipigia simu utasema mchungaji kumbe ulisema.
Hii comeback ya kibabe.
Ya kibabe na watu hawataamini. Pale Kagoma, Feisal, Libasse, Oura, juu pale kama mwalimu satumiage mastreka, so unaona siku zote. Anaanza Mpanzu. Dumbi anamuingiza dakika 80.
Kwa nini Dumbi ya dakika 80 na isiwe si ndio striker wenu?
Mwalimu wa Simba tokea ulivyouona siku zote anatumia viungo. Kwa sababu hata mwalimu alikuwa anaingia dakika 88, dakika 70 mwalimu alikuwa anaingia mida hiyo. Mfumo wake ule anaotengeneza, Mpanzu anacheza kama namba 9 kivuli.
Yuko chini hapo. Unaona Simba itakuwa vipi? Kumbuka Chama hapo anaanzia benchi. Hiyo Simba itatisha. Kesho shughuli Yanga anayo.
Tunasikia za ndani kabisa Yanga wana mpango wa kupita na mwingine, kwa mujibu wa mchambuzi Hans Rafael amesema
hiyo uongo. Mulikuwa ni huyu huyu. Hata kwa sababu mbeba huyu, wewe unategemea atasemeje? Kuna mwingine tena.
Jezi namba 17.
Ili mchanganyikiwe. Jezi namba 17 nani?
Ndio ambao wanambeba pale.
Nani? Kagoma.
Sasa 17 ndio mjua na Simba nani anavaa jezi namba 17?
Ni nani? Labda nikumbushe. Ni nani?
Nauliza nyewe wana Simba jezi namba 17.
Yanga waongo. Ngoma ilikuwa hii tu. Sio wanaanza kuwatikisa. Unajua wale wamemtangaza ili sisi tubabaike na mechi ya kesho. Kesho sisi hatubabaiki. Kesho tunaenda kushinda hiyo mechi bila shida yote.
Kwa surprise yao ambao kuitambulisha Yanga Day ndio ilikuwa hii.
Eti huyu mwalimu. Sisi uondokaji wa huyu bwana sio issue. Issue ameondoka ondoka vipi ndio hilo tulikuwa tunajadili.
Umiza.
Hilo kwamba ametambulishwa yuko kambini afu kaondoka ndio hilo tu. Wachezaji mbona wameondoka? Ameondoka Chama, aliondoka Chama, aliondoka Seja, aliondoka huku kwenda Yanga, mbona vitu vya kawaida. Uondokaji wake ndio tulikuwa tunaujadili hapo.
Naona Yanga wanaamini kwamba kama Engineer Hersi ameweza kumtoa mwalimu moja kwa moja kumalizana ile issue na Wydad, basi anaweza kufanya mazungumzo na klabu yoyote hapa ndani akapata mchezaji anayohitaji.
Sasa hiyo timu sitakuwa na watu 60. Hiyo timu itakuwa na watu 100. Hawezi. Hao wapata basi ndio hao hao. Sasa aibu itakuja kubwa zaidi kwamba yeye kachukua wachezaji ambao watu wanadai ni wazuri na wakubwa, alafu kesho akala chuma tatu.
Unaona anaweza kumfunga Yanga chuma tatu
mapema sana. Kwa sababu gani? Mpira unaenda kwa fact. Kivipi? Simba wachezaji ni wale wale. Ameondoka huyu ndio Selemani. Umeelewa? Mwalimu ni yule yule. Yanga benchi jipya. Muunganiko mpaka utokee hapo ligi imeshafikia nusu. Kitaalamu hicho. Kama Yanga alikula chuma mbili ndani ya dakika 10 Meja Isamuhyo. Inawezekana kesho ndani ya dakika 10 akawa amekula chuma tatu.
Lakini kwa unavyoona usajili huu wa huyu Selemani Mwalimu Gomez, pengine kwako unatafsiri usajili wa aina gani? Wa kisiasa au wa maana Young Africans wana strikers mpaka sasa hivi tukohesabu Clement Mzize, wana Shalulile, wana yule Ibrahima Ture na wana huyu Selemani Mwalimu. Unaona akipata nafasi ya kucheza pengine unatafsiri huu ni usajili wa aina gani?
Huu umefanyika kisiasa kama ule wa Chama, ili watutoe kwenye dabi ya kesho. Na safari tumegoma hatutoki kama wanavyotaka wao. Selemani kuondoka ameondoka, lakini sisi kwenye nani yetu ushindi wa kesho uko pale pale.
Unamuona hana nafasi kwenye kikosi cha Yanga.
Yanga hana nafasi, yule amemchukua kama siku tukomoa. Hawatukomoi sisi. Kwa sababu Peter lazima aanze. Kama Peter kama lazima aanze inakuwaje kuhusu huyu? Huyu lazima aanzie benchi. Ndio picha nzima, picha ilivyo.
Sasa kwako mchungaji, pengine unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba? Kuna wengine tunaona wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii na wanasema kwamba hii inaweza ikapunguza morali zaidi ya mashabiki wa Simba kwenda uwanjani.
Ambao hawajielewi. Kuondoka kwa mwalimu sio issue. Sisi tujipange kesho kuiombea timu yetu kesho tushinde. Ushindi wa kishindo. Simba sisi kesho tushinde kishindo kikubwa. Yanga mpaka dakika 88 wanatoa macho. Mimi nakwambia, na kule hamna jumba pale la jirani pale. Amani hamna jumba la jirani. Mpaka dakika 88 Yanga ashakula chuma mbili.
Maombi yanahitajika sana mchungaji.
Sio ni maombi na timu ya Simba ni nzuri. Vyote kwa ujumla.
Maana kuna watu wanafikiria kwamba kama ikitokea Simba akapoteza hali itazidi kuwa mbaya.
Na tutapoteza vipi na kwamba kesho Simba anashinda? Wewe kesho utakuja kuniambia jioni utasema mchungaji ulizungumza. Hivi wewe nikueleze hivi una Libasse ana msimu mzima kashapazoea. Nakumbuka Libasse mechi iliyopita Meja Isamuhyo alicheza. Ile Ura hakucheza kama unakumbuka. Hata tuna Ura, tuna Libasse. Una Mpanzu. Una Chama. Kwa hiyo unaona una chompu nani aende kufunga.
Nani?
Mfumo wa mwalimu hata mabeki wanafunga. Kinachofanyika mpira mnaung'ang'ania dakika za mwisho, mfumo wake anaotumia ule. Akija Mpanzu haya, akija Libasse haya, akija Ura haya. Ndio mfumo ambao unatumika. Kwa hiyo nachokwambia hivi, Yanga kesho mpaka dakika 88 Yanga kala chuma mbili au tatu.
Kwa bila.
Hiyo. Mimi nakwambia kweli. Kesho mpaka dakika 88 Yanga kama alizuia ndani ya dakika 10 Yanga ikula chuma mbili Meja Isamuhyo. Leo kufunga goli tatu unashangaa nini? Muunganiko wa Yanga wale jamaa wenye masharafa waliokuja wale. Umeona bana? Na fundi vinyevu wao fundi kinyozi waliokuja Yanga Afrika. Na Tolu huyu mzee aliyekuja. Mpaka ule muunganiko upatikane, ligi imefikia nusu. Na nikupe fact ya mwisho sasa. Yanga walitusumbua kwa sababu walikuwa wamekaa pamoja muda mrefu.
Yanga sasa hivi anaanza A na kocha mpya na wachezaji wapya. Yanga haina Mzize, bado ni majeruhi. Yanga haina Jobu, Yanga ni ile ile. Simeelewa? Simba wachezaji ni wale wale. Mpanzu uko wapi? Pokea. Chama uko wapi? Mpe Libasse. Oura uko wapi? Ingiza kati. Simba ni ile ile. Na ukumbuke mechi zote ambazo Simba amefanya vizuri, huyu Selemani alikuwa anaanzia benchi, anaingia kipindi cha pili.
Ila unakumbuka ile mechi ya mliopata ushindi, Selemani ndo alisababisha ile penalti.
Anaingia kipindi cha pili. Ndio ninachokueleza hivi. Sisi pengo halipo. Tunachojadili ameondoka katika mpango upi? Ndio hilo tu. Kwamba alitambulishwa yuko kambini, ameondoka saa 5 usiku, ndio tunachojadili sisi. Sio hicho kuondoka Selemani. Selemani mchezaji wa kawaida sana. Yeah. Haikuwa sio kawaida, hata Simba ilikuwa anaanza. Anayeanza si ndio mzuri zaidi au? Wewe tuseme kweli, anayeanza Zaidi, si hivyo?
Anaanza ni mzuri zaidi.
Basi yule alikuwa ni second.
Inategemea na mpango wa mwalimu.
Alikuwa ni second. Na Yanga hawajamchukua kwa sababu kuwasaidia. Yanga wamemchukua kwa ajili kama kutukomoa. Na sisi tuko stable. Hatukomoleki. Kesho Yanga anafungwa za kutosha. Simba anaanza kuchukua ngao ya kwanza kesho.
Mimi nikushukuru sana bwana mchungaji.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.
Umesikia kila ambacho azungumza mchungaji wa Simba. Comeback ndio kitu ambacho wanakihitaji wao, na akituaminisha kwamba Feisal Salum anaenda kutangazwa pale Simba Sports Club kama mchezaji wa Simba. Hiyo ndio comeback kibabe ambao wana Simba wanaenda kuitoa bwana. Mchungaji anazungumza hivyo, sio maneno yangu. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. KP Autocolor ndio ambaye ametuwezesha sisi kupiga story na mchungaji wa Simba. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. KP Autocolor wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, 2K, NC, Hardener, High Gloss, Tina na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari utapata pale kwa bei nafuu. Pia nakukaribisha sana, unamiliki gari, unamiliki garage, wewe unapaka rangi magari, karibu sana ili upate huduma bora. Utapata huduma safi kabisa, kazi ya wateja wako itaonekana poa, lakini pia gari yako itaonekana vizuri bora kabisa. Pia wanachanganya rangi kutumia kompyuta, yaani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Fika pale KP Auto Color kwa ajili ya kupata rangi bora za magari hapa town.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.